Yes, buheri na uhari gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Tukitazama kimichezo zaidi ambayo imejiri katika uga wa hapa nyumbani Tanzania. Kiu kubwa ya Tanzania wana Afrika Mashariki na Kati katika vilabu vya Tanzania kwa wakati huu baada ya vuguvugu la usajili kumalizika, imekuwa ni msimu unaokuja vilabu vyetu vitakwenda kuvaa uzi wa aina gani? Ni kwa maana vilabu hivi vya Tanzania vitavaa jezi za aina gani? Sasa klabu kubwa Young Africans, ama unaweza kaita mabingwa watetezi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wao wamekuwa kwanza kutambulisha uzi ambao watautumia katika msimu ujao wa mashindano. Nyuzi tatu ambazo imekuwa ni kawaida kwa vilabu vingi duniani ndizo ambavyo vinatambulishwa katika vilabu vyote duniani, kwa maana nyuzi tatu za nyumbani, ugenini pamoja na neutral, ni kwa maana uzi ambao unatumika katika ardhi yoyote, ni kwa maana uzi nambari 3. Sasa Young Africans bwana, wakianza na rangi yao mama ya kijani, wametambulisha jezi kama unaoitazama hapo, ambayo inaonekana ikiwa na wadhamini wawili mbele, nikiwa na maana GSM, lakini pia katikati anaonekana mdhamini ambaye siku ya jana ameongeza donge zaidi, nikiwa na maana Sport Pesa. Lakini katika uzi huu umenakshiwa ukiwa na nyumba nyumba nyingi, nikiwa na maana kama unavyotazama alama nyingi ambazo zinaonekana hapo ni nyumba pamoja na vitu ambavyo vinapatikana katika ardhi ya Tanzania. Ukitazama kwa ukaribu zaidi utaona kuna sanamu ambayo linapatikana katika jiji la Dar es Salaam, nikiwa na maana sanamu ya askari ambaye anatambulisha jiji la Dar es Salaam, lakini pia majengo mbalimbali maarufu sana ikiwemo jengo tukufu la Ikulu ya Tanzania. Hiyo ni uzi wa kijani ambao una rangi ya kijani ambayo imetawala, lakini pia njano kwa mbali ambazo zimenakshiwa ndani yake. Lakini uzi mwingine bwana ni wa njano ambao huu mara nyingi sana Young Africans wanautumia kama uzi wa ugenini, ndivyo ambavyo hata msimu unaokuja watautumia kama uzi wa ugenini. Uzi huu bwana umepitishwa nyuzi kwa mbali ambazo zina rangi za kijani, nikiwa na maana nyuzi nyuzi fulani ambazo zinachora mabaka mabaka ya mistari ya kijani, lakini umetawaliwa na rangi ya manjano, lakini juu imenakshiwa na nembo ya kijani, nikiwa na maana imepita upindo wa kijani. Huo ndo uzi wa Young Africans nambari 2 ambao watautumia katika ardhi ya ugenini. Uzi huu bwana wamekuwa Young Africans wakinyinasibu kwamba wao ndo wanatambulisha kijani na manjano. Hizo ni nyuzi mbili ambazo wametambulisha, lakini ya tatu ni nyeusi ambayo hii nyuzi bwana imekuwa ikitumika katika gemu ambazo zinakuwepo ni neutral, ama pale ambapo Young Africans wanakutana na timu ambazo zinavaa rangi ya kijani na manjano. Kwa hiyo wamekuwa wakiutumia uzi huu kama jezi ambayo inatambulisha kwamba ni nyuzi yao namba 3. Lakini kama unavyotazama uzi huu wa tatu umewekwa hapo nembo mbili za watu ambao wanaidhamini Young Africans ama makampuni ambayo wanaidhamini Yanga, lakini katikati ni Sport Pesa ambaye ametia donge la bilioni 12 siku ya jana. Hizo ni nyuzi tatu za wananchi Young Africans ambapo siku ya leo wamezitambulisha rasmi. Jukumu lako wewe ni kucomment. Je, wameweza ama hawajaweza? Ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa bora kweli kweli katika kudesign ama kuweka nembo nzuri za nyuzi zao. Mimi ni James Emo ambaye nikusogezea hiyo.